Mtazamaji, Wankio Nyainda ambaye alitumia huduma za teksi za kampuni ya Taxify ana majuto. Kisa ni dereva wa gari aliyoabiri kumshambulia kutokana na malipo aliyolipa kuambatana na ujumbe wa simu.
Unapopanda taksi hujui kuwa chochote kinaweza kufanyika, na kama anavyotueleza Wankio Nyainda, unaposafiri na mtu usiyemjua unachukua hatua ya imani.
I'm not going to use them anymore. After this experience, because it's not the first one, the other ones were not as bad as this, because you order for a ride, a different car comes, that is also a threat to life. So I'm not going to use these things anymore. I'd rather use a matatu or I use my car.
Wankio alikuwa akitoka chuo kikuu cha USIU katika barabara ya Thika.
When he ended the trip, it was 190 shillings. So I gave him 190 shillings and he declined. He did not want to take the money. And he looked at his phone and he quickly told me it cannot be 190.
Picha za CCTV zinaonyesha fujo iliyotokea nje ya jumba la Baraka anakoishi Wankio dakika chache kabla ya saa 3 usiku. Dereva anayejulikana kama Daniel Mwiti alimpiga Wankio huku akidai pesa zaidi.
I started getting out of the car and he gave me a blow and my specs fell off.
Dereva alijaribu kuendesha gari kabla ya Wankio kushuka, lakini kabla mlinzi wa jumba analoishi pamoja na majirani walifika kumwokoa.
We had to talk to him. I added him 100 shillings, which I was not even meant to give him, but clearly I had to give him. But still, by the time he was leaving, he told me, I stay around this place and I'll come for you. So I felt threatened and I had to report this to Muthaiga Police Station.
Wankio alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Muthaiga na katika kampuni ya Taxify.
I could not sleep because if someone tells you, I stay around this place and I'll come for you, being a woman and I stay alone, I felt threatened. I thought like maybe he could even tie me around and maybe corner me and maybe hit me.
Juhudi za NTV za kuzungumza na mkurugenzi wa Taxify hazikufaulu. Charity Mwangi, NTV.